Alhamdulillahi alladhi biyadihi maqalidi samawati wal ard. Hadhihi samau qaima bila amadin muzayyana bikawakibiha sair fi aflakiha binidhamin badi' wa hadhihi al-ardu mumtaddat linnas yas'auna fiha wa ya'ishun muthabbatat biajbaliha rawasiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah, fa inna ahsana alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharru al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalala fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu kwa sifa anazostahiki, na baada ya kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu si hiari, bali kumcha Mwenyezi Mungu ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake wote, amri ya Mwenyezi Mungu kwa watu wote duniani. Ndio maana katika ndani ya Qur'ani ziko aya zinasema, ya ayuha nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Akizungumzia watu anazungumzia watu wote, lakini akisema ya ayuha almu'minun, enyi waumini mcheni Mwenyezi Mungu, wanaambiwa waumini peke yao. Lakini swala la kumcha Mwenyezi Mungu ni swala la binadamu wote, wanatakiwa wamche Mwenyezi Mungu na wamuogope Mwenyezi Mungu na watende yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu na waepukane na yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Na hapa duniani tumekuja kupimwa, lakini mafanikio tutayaona baada ya kufufuliwa. Wale faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, mtu ambaye atapimwa halafu akaokoka na moto akaingizwa peponi, huyo ndiye aliyefaulu. Kwa maana ya kwamba mtu asijihesabu hapa duniani amefaulu. Hapa duniani uko kwenye kipimo bado unaendelea. Na hapa duniani mtu asighurike akajiona yeye mcha Mungu akamdharau mwingine, kwa sababu mtu kuwa mwema au sio mwema ni baada ya kufa, sio kabla ya kufa. Ndio maana siku zote tunaomba mwisho mwema. Yule ambaye Mwenyezi Mungu anamuwafikisha anapata mwisho mwema, huyo ndiye aliyefaulu. Hata ukimwona mtu anafanya makosa, wewe unafanya mazuri, hata siku moja usijione wewe bora kuliko yeye, lakini muombee Mwenyezi Mungu amuongoze Na wewe Mwenyezi Mungu muombe akudumishe katika taa ulionayo mpaka ufe nayo. Hayo ndiyo mafanikio ya hapa duniani na kesho. Watukufu wa Islamu, maisha tunayoishi hapa duniani, tunaishi maisha ima mtu anaweza akayafanya maisha yake yawe ibada, au mtu anaweza kutenga baadhi ya maisha yake ndiyo ibada, maisha yake mengine akayafanya si ibada. Huo ni mpango wa mtu mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ametuleta maisha yetu yote yawe ibada. Ndio maana akasema wama khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun, hakuwaumba majini na watu kwa sababu nyingine yoyote, lakini amewaumba kwa ajili ya nini? Amewaumba kwa ajili ya ibada. Lakini ibada hizi zinagawanyika mafungu mawili. Kuna ibada shaairia na kuna ibada taamulia. Kuna ibada ni nembo za dini na kuna ibada ni mahusiano ya watu. Sasa ibada ambazo ni nembo za dini, muda wake katika umri wa mtu ni mchache sana. Maki tukisema ibada shaairia ni kusimamisha swala tano, hizo ibada ambazo ni nembo za dini. Kutoa zaka ni ibada ambazo ni nembo za dini. Kufunga mwezi wa Ramadhani ni ibada ambazo ni nembo za dini. Kuhiji Maka ni ibada ambazo ni nembo za dini. Na kufanya adhkari ya la ilaha illa Allah ni ibada ambazo ni nembo za dini. Sasa ibada hizi ambazo ni nembo za dini, ukiangalia wewe, pima kwa siku moja, unatakiwa kuswali, kusimamisha swala tano, ni muda gani unatenga kwa ajili ya swala tano kwa siku nzima? Kama unatumia dakika 10 katika swala moja, itakuwa dakika 50 ndio ulizozitenga katika ibada ambayo ni shaairia. Lakini na dakika 50 ni saa moja tu katika masaa 24, ni asilimia ngapi? Lakini masaa mengine yote yaliyobaki ni muda unafanya shughuli zako binafsi. Zile shughuli zako binafsi Mwenyezi Mungu ametaka uzifanye ziwe ibada. Kama wewe ni mwajiriwa, ukiwa kazini kwako ambako umeajiriwa, ujitahidi kufanya kwa ustadi wako wa juu kabisa, na ukimtakasia Mwenyezi Mungu kwamba ajalie ile ni ibada na akulipe kama ibada, hiyo itakuwa ibada shaairi, itakuwa ibada taamulia. Manake ni ibada ya mahusiano yako wewe na nafsi yako, ya mahusiano yako wewe na wafanyakazi wenzako, mahusiano yako wewe na mwajiri wako. Ndio haya masaa mengine mengi unayoyatumia. Sasa usipoyafanya ibada ukayafanya kama wenzetu wanavyosema ya nani, ya Mungu mpe Mwenyezi Mungu na ya Kaisari umpe Kaisari. Sisi Waislamu hatuna ya Kaisari. Sisi Waislamu tuna ya Mungu tu masaa 24, hatuna ya Kaisari. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni ibada. Leo kuna katika haya masiku yaliyobaki haya, nchi iko kwenye mchakato wa kupata viongozi wa nchi.
Mchakato huu kwa Waislamu ni ibada, na ili iwe ibada unatakiwa umtakasie Mwenyezi Mungu na umche Mwenyezi Mungu katika mchakato wote, usimshirikishe na chochote na ufanye yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, na hakuna yoyote atakayekuwa mtawala ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yule aliyekasimiwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Leo sisi tunaenda kwenye uchaguzi, kila mtu anajipanga kwenda kupiga kura kwa mtu aliyemwona anafaa. Wewe unamtaka yule, mimi namtaka yule, na mwingine anamtaka mwingine, lakini atakayekuwa mtawala ni yule Mwenyezi Mungu amemtaka na si vinginevyo. Kampeni ni procedure, lakini hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania mpaka Mwenyezi Mungu amchague kuwa ni wakala wake katika ufalme wake. Na wakala wa Mwenyezi Mungu katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, watu wengi wanadhani lazima aendeshe kwa misingi ya sheria. Mwenyezi Mungu wakala wake hapa duniani hataki mcha Mungu, sio shida. Yaani akipatikana mcha Mungu ni vyema, lakini asipopatikana mcha Mungu lazima apatikane yule anayemtaka yeye, na anaweza kupatikana kwa namna yoyote, lakini akishapitishwa rasmi, Mwenyezi Mungu akamtambua, yule ni wakala wa Mwenyezi Mungu, na mtu akimpiga vita anampiga vita Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mafundisho sahihi ya Kiislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa, ayu nasi ahabu ila Allahi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anfa'uhum linnas, ni mtu yule ambaye ndiye mwenye manufaa makubwa kwa watu, huyo ndio anapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi watu wanamsema vipi, haijalishi watu wana propaganda kiasi gani dhidi yake, lakini yule ambaye analeta maslahi kwa watu wengi ndiye anayependeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye hana maslahi kwa watu. Sasa tukiwa katika mchakato huu, wako watu wanahubiri watu watenge muda waende wakapige kura, lakini wako watu wanahubiri usipoteze muda wako, kaa nyumbani kwako, usiende kupiga kura. Si yako haya katika jamii yanazungumzwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Anapotafutwa wakala wa Mwenyezi Mungu, alafu wewe ukasema mimi siwezi kushiriki, manake wewe unampinga Mungu. Lakini nenda kwenye kupiga kura, mchague unayemtaka. Hakuna mtu anakulazimisha umchague mtu maalum, lakini mtu unayeona kwamba chama chake kinakidhi vigezo, yeye mwenyewe anakidhi vigezo, huyo ndio uende ukamchague, kwa sababu ukichagua ambaye hakidhi vigezo, unataka nchi iingie kwenye kustak. Waislamu hatufundishwi hayo. Waislamu tunafundishwa kuwa positive, sio negative. Na watu wanaopiga propaganda, ukimwona mbwa yuko juu ya mti anabweka, Usidhani kapanda kwa sababu mbwa hana uwezo wa kupanda juu ya mti, wako watu wamempandisha. Sasa usimwangalie yule, tafuta wale waliompandisha, watu gani, wana maslahi gani na sisi. Lazima tuwe waerevu, na Mwenyezi Mungu atuongoze, na Mwenyezi Mungu atusimamie, na Mwenyezi Mungu awashinde wale wote wanaofanya kampeni chafu dhidi ya serikali yetu, na Mwenyezi Mungu avunje vunje vitimbi vyote vya watu ambavyo hawana maslahi na sisi. Mwenyezi Mungu anawajua. Sisi tuna watu wanaweza kutengeneza propaganda na tukawaona wazuri, lakini sisi hatujui kuliko Mungu. Mungu anawajua wale wenye propaganda mbaya. Mwenyezi Mungu awaangamize na washinde. Haya ndio tunayosema sisi viongozi wa dini, kwa sababu sisi tunataka amani katika nchi, sisi tunataka usalama wa raia katika nchi, na sisi tunataka kuwe na amani, wala hatutaki machafuko. Na Mwenyezi Mungu atawashinda wale wote wanaotaka machafuko na atawashinda wale wote wenye mbinu chafu. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Rabbana atina. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad nabiyil karim wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Utukufu wa Islam, na kuhusieni tena katika hutuba hii ya pili, na naihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya maisha yetu yote yawe ibada. Maisha yetu yote tuyafanye yawe ibada na tutende mema. Waabudu llaha wafaalu lkhair, mwabudu Mwenyezi Mungu na tenda mema. Mtu anayetenda maovu asikushughulishe, kwa sababu kila mtu ataingia kwenye kaburi yake, shimo lake ataliona mwenyewe kule alilitengeneza vizuri au alilitengeneza vibaya. Mtu ambaye anatumika dhidi ya viongozi wanaofanya kazi ya dini, mtu anayetumika dhidi ya walezi wake wa kiroho, Mwenyezi Mungu amshinde. Si mtu mwema, hawezi kuwa mtu mwema akatumika dhidi ya viongozi wa dini wala viongozi wa taasisi za Kiislamu. Watu wanaotumika namna hiyo ni watu waovu na wanatakiwa waache mara moja. Watu wanaofanya jitihada za kutaka kudhuru afya za watu wakome, na Mwenyezi Mungu atawashikisha adabu. Wataibu minadhambi kaman la dhamba la. Mtu akibaini kwamba alikuwa anakosea hafu akatubia kwa Mwenyezi Mungu, hana tofauti na yule asiyekuwa na dhambi. Binadamu wanakosa, lakini mtu ukijua kwamba ulikuwa unakosea, unachotakiwa ni kuacha kosa ulilokuwa unalifanya, ukatubia kwa Mwenyezi Mungu na ukafuatisha mema. Hayo mema ndiyo yatakayokusaidia, lakini kampeni chafu haziwezi kukusaidia. Usaliti hauwezi kukusaidia. Lazima yaishe haya mambo. Watukufu wa Islamu, ninasema maneno haya kwa sababu katika jamii wako watu wema, wako watu waovu. Si kwa sababu wote tuko msikitini sisi ukadhani kwamba hao wote watu wote ni wema. Humu humu msikitini wako watu wema na wako watu waovu, na Mwenyezi Mungu anatuamrisha kuwa watu wema, hatuamrishi kuwa watu waovu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha sisi kuwa watu wema na sio watu waovu. Watu waache uovu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina Amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka wa a'da'a dini ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min uyuni al-hasidin. Allahumma inna na'udhu bika min shururi al-mufsidin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri kulli hasidin idha hasad wa min sharri kulli sahirin idha sahar wa min sharri kulli man yas'a liyufsida sihhata nasi ya rabbal alamin. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma farriq jama'ahum. Allahumma battil khittatahum. Allahumma dammir kaidahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaim maghfiratik wal ghanimati min kulli birri wassalamati min kulli ithm. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya mujib as-sa'ilin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ansurna ya rabbal alamin. Allahumma ansurna ya khayran nasirin. Allahumma arzuqna ya khayrar raziqin.
Allahumma inna nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu min ahada min khalqik au ista'tharta fi ilmi alghaib indak an taj'al alqur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhihabi hammina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri kulli hasidin idha hasad wa min sharri kulli sahirin idha sahar wa min sharri kulli man yas'a liyufsida sihhata nasi ya rabbal alamin. Allahumma alayka bihim ya rabbal alamin. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma farriq jama'ahum. Allahumma la tuballigh a'malahum birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.